Gachagua, we wakati ulikuwa DO, watu ngapi waliuliwa ili udefend Moi kwa uongozi against Mike, against Matiba? Wamama wangapi kutoka kwa jamii yako wale walirepiwa under nini, under authority yako wakati ulikuwa DO? Okay, ni Gaucho Ghetto President, mwanasoja wa Raila Odinga. Niliona Deputy President jana akiambia government ya kwamba anajua mali wa madisi hiyo mali wana abduct watu ama wanachukua watu wanakaa na ile ofisi ambayo wako. Mimi nataka kuambia Gachagua, leo ndio umejua hii ofisi mali wanakaa na mali wanaishi, na bado ulitishia tu na hujasema. Unaona, mimi nakuuliza Deputy President, wakati ulikuwa Deputy President Kenya hii, tulikuwa tunapigana na cost of living. Supporters wa Raila walikuwa wanapigana na cost of living, walikuwa wanapigana na mambo ya IEBC ambayo sasa hivi mnalalamika ya kwamba tume ya IEBC haijawekwa. Wewe ulikuwa unaamka kwa ofisi saa 10, saa 9 ya kwamba unaenda kudeal na criminals wa Raila na huyo mzee Muganga, na uta make sure ya kwamba nyinyi sio Uhuru na nyinyi si Kibaki, mta make sure mmempeleka Bondo. Leo the same same issue ambayo Raila Odinga alikuwa analilia, leo wewe umekuja kutuambia iko ofisi ambayo hiyo ofisi haungesema wakati sisi tulikuwa tunachukuliwa tukiwekwa ndani, sisi Raila Odinga akipigwa tear gas. Mimi nauliza sasa wewe unalia kwa sababu bloggers wa ine wamechukuliwa kutoka Central kwa kuweka tu president kama maiti kwa sanduku. Hiyo ndio nakuja kulia, ambayo hiyo kitu hakuna kitu inasaidia nayo mtu kuweka watu kwa sanduku. Sisi tulikuwa tunapigania cost of living ambayo ilikuwa ina affect watu wa Central na Kenya mzima. Tulikuwa naongea mambo ya IEBC ambayo baba alikuwa anasema electoral reform. Hiyo mlisema ulikuwa unaamka saa 9 unaacha hata bibi yako kwa nyumba uende udeal na criminals wa Raila. Leo the same same hiyo kitu Odinga alikuwa anatetea, leo umekuja kulia. Mimi nauliza wewe Deputy President, hii mambo ya abduction ijaanza leo, mambo ya kukuliwa watu ijaanza leo. Wakati wa Kenyatta in 1969, wakati Tom Mboya aliuliwa, then Kenyatta akaenda kufungua hospitali huko Kisumu. Wajaluo, Oginga Odinga alikuwa anataka kuanza chama. Wajaluo akisema dume. Kenyatta the late alisema ya kwamba Oginga Odinga, kama si urafiki yangu mimi na wewe leo na hawa Wajaluo wako wachafu, wewe ningekuweka korokoroni na hao Wajaluo wako wachafu ningedeal nao leo mbaya sana. Hapo ndio Wajaluo walikasirika na massacre ya 1964. Wajaluo waliuliwa wangapi mpaka gari kakimbia juu yao. Unaona, saa hiyo ilikuwa uchungu ni uchungu, mkuku ni uchungu kwa nguruwe na ni mzuri, ni uchungu kwa ni mzuri kwa nguruwe na ni uchungu kwa binadamu. Hasa wale Wajaluo walikuwa nguruwe hiyo 1964. Ikakuja in 1969, ikakuja tukakuja hapa hapa wakati wa Kibaki, wakati Odinga lini Kibaki in 2007, Wajaluo wangapi waliuliwa Naivasha, hapa Nairobi wangapi waliuliwa wakiwekewa story na Mungiki na nini? Unaona, tukirudi hii mambo ya kuua, Michuki aliua watu ngapi wakikuwa minister ya nini ya interior? Unaona, waliua watu ngapi? Tukakuja Uhuru Kenyatta, wangapi walipelekwa Yala? Wajaluo hakuna mtu aliongelelea kwa sababu ilikuwa ni nguruwe na ilikuwa wafuasi wa Raila. Wafuasi wa Raila Odinga wangapi wako na risasi kwa mwili? Wangapi ambao sahii watoto wa familia yao walizika ndizi kwa sababu watoto wao hawajaipata mpaka leo? Waluhya wangapi walipotea supporters wa Raila? Hiyo hamukuwa shughulika, hamukuwa mnalia. Wewe Gachagua, wewe wakati ulikuwa DO, watu ngapi waliuliwa ili udefend Moi kwa uongozi against Mike, against Matiba? Wamama wangapi kutoka kwa jamii yako wale walirepiwa under nini, under authority yako wakati ulikuwa DO, my friend? So leo ndio unakuja kutuambia ya kwamba hii kitu inafanyika kwa sababu ya bloggers wanne, ndio umekuja leo kulia, my friend. Na naambia watu wetu, Raila Odinga kwa hii cost of living, watu ngapi wamekufa? Wangapi wamepigwa risasi? Raila Odinga gari yake ilipigwa risasi zaidi ya 15 bullets ambayo ilikuwa oda yako ya kwamba Raila Odinga auliwe apelekwe Bondo. Unaona, leo unakuja kutuambia ya kwamba hii serikali eti hii ndio serikali ya kwanza ambayo imechukua watu. My friend, naambia Wakenya na naambia supporters wa Raila Odinga Kenya mzima, msikubali kuingia kwa hii trap eti nyinyi pia mnatusi Raila Odinga. Msiingie kwa hii trap kabisa. Mnyamaze, muangalie na macho yenu. Hao watu wa Central na Gachagua na watu wao wanakuanga ya kwamba supporters wa Odinga wakiuliwa waoni kama mtu, lakini hao watu wao wakiguswa moja wanataka hiyo kiti kuwe shida ya Wakenya. Mimi nataka kuambia nani Gachagua, my friend, na naambia Mr. President William Ruto, President William Ruto, mimi nakuambia kwa sababu mimi nakusupport kwa sababu Raila Odinga alisema ni kusupport, na mimi nakusupport kwa sababu naamini ya kwamba Raila Odinga anaenda kukuwa chairman ya AU.
Nataka mwezi wa pili saa kama hii, breaking news, Raila Odinga sasa kuwa chairman ya AU. That's why nakusupport. But kama nakusupport lazima pia nikuambie ukweli. Mr. President, hii appointment ambao unapeleka Central mingi. Kama Uhuru alikuwa kijana wao, aliwaita Sagana 1, 2, 3 ili wasupport Raila Odinga. Wakaambia Raila Odinga pande milima. My friend, anunue gumboot. Na ndio walikataa kumsupport na wakakusupport wewe. Saa hii na ule alikuwa mtoto wao, wewe ambao wewe ni Mkalenjin, wewe ni mweusi kama Mjaluo, washakataa mambo yako. Kwa nini hii vitu una point wakina Kenneth, wakina Kabogo? Iko Wakenya ni wengi, iko Wakamba hapa, iko watu wa Coast, iko Waluhya na iko Wajaluo ambao sisi ni wakusupport. Juu Raila Odinga akishatuambia ni left, sisi hatupingangi. Kwa nini usiturudishe tu tupee hii kitu ugae vile Moi alifanya? Kwa sababu watu ukifanya nini? Watu wa Central juu sisi tunashinda kwa ground. Watu wa Central washaenda. In fact wanaweza kuja tu wachukue hiyo serikali, wachukue hizo makazi unawapea, lakini dakika ya mwisho watakuja kukuacha dakika utaraji. So mimi nakwambia Mr. President, appoint vijana hapa Kenya. Tuko na vijana wamesoma, wako na education ya kutosha, wako na capacity, wako na experience, ama kama hawana experience wape hiyo kazi wapate experience kama kwa hiyo kazi. So mimi nataka kuambia enough is enough. Watu wa Raila Odinga, supporters wa Raila Odinga, ile kitu tumepitia hii Kenya hii, Mwenyezi Mungu ndiye anajua, na Raila Odinga ambaye watu wamedharau kwa social media ndiye amefanya hii nchi ikuwe hivi. Na naambia hata watu wa bunge Kenya mzima, wanabunge, Raila Odinga ndiye ameleta hii People Assembly. So hii kutumika ambayo mnatumika na pesa kidogo kutusi Raila Odinga, wachaneni nao. Tumepoteza watu wengi sana katika nchi hii kwa sababu kupigania nchi hii na kupigania haki ya nchi hii. So mimi nawaomba muwachene na hizi mambo, tuwache hii game iende vile inaenda. Asante na Mungu awabariki.